Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada imekuwa ikikuletea masomo mbalimbali kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, ili uweze kujitambua na kupata ufahamu kuhusu elimu ya nyota na maumbile. Kama ilivyoada, na tunatimiza ahadi yetu tuliyoahidi mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024 ya kuwa karibu nanyi na kuwaletea masomo kuhusu elimu ya nyota na maumbile ili mpate kujitambua kuhusu nyota zenu na muweze kutimiza yale malengo yenu. Nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kuhusu nyota zipi zinaendana katika mahusiano ya kimapenzi, ndoa na kadhalika. Hivyo basi katika siku ya leo nitagusia kidogo kuhusu nyota zinazoendana katika mahusiano ya kimapenzi na ni ipi njia nzuri zaidi ya kumpata mpenzi huyo unaendana naye kinyota. Kisha baada ya kuzungumzia hili nitawaletea utabiri wa siku ya Alhamis kama ilivyoada. Hivyo basi nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, lakini usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare masomo yetu kwenye sehemu nyingine za mtandao ili watu wapate faida zaidi. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ya leo ili upate faida zilizomo ndani yake. Tukiitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Nyota ya punda inaendana na nyota ya mizani katika masala mazima ya mahusiano na mapenzi. Wewe mwenye nyota ya punda unashauriwa kupeleka maombi yako ya kimapenzi kwa mpenzi wako katika siku ya Ijumaa. Ikiwa kuna mtu unataka kuingia naye kwenye mahusiano, basi hakikisha unafanya hivyo katika siku ya Ijumaa. Na itapendeza zaidi kama itakuwa siku hiyo kuna sherehe na muda mzuri ni kati ya saa 3 au saa 9. Katika siku hii ya Ijumaa ambayo unategemea kumweleza ombi lako la kimapenzi huyo unayemfikiria, jitahidi siku hiyo kuvaa nguo ya rangi nyekundu pamoja na nguo ya rangi ya njano. Yaani juu uvae nguo ya rangi nyekundu kisha chini uwe na nguo ya rangi ya njano. Si lazima iwe nguo tu, hata kama ikiwa ni kiatu cha njano itakuwa ni bora zaidi. Katika hayo mazungumzo yenu ya kumfikishia huo ujumbe wako wa kimahaba, basi jitahidi kupata nafasi ya kumshika mkono mara kwa mara. Lakini itapendeza zaidi kama utamtoa mwenza wako na mazungumzo hayo mkayafanya kwenye mgahawa, na kabla ya mazungumzo mkapata chakula kwanza. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, ikiwa unahitaji kupeleka maombi yako ya mahusiano kwa mtu, jitahidi swala hilo ulifanye katika siku ya Jumanne na iwe katika majira ya saa 8. Jitahidi uwe kwenye eneo ambalo uko peke yako, kusiwe na msongamano mkubwa sana wa watu. Katika siku hiyo unashauriwa kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kupata nguvu ya kinyota dhidi ya huyo mpenzi wako. Na itapendeza zaidi kama utajitahidi kukwepesha macho yako dhidi yake. Usipende sana kumtazama usoni mara kwa mara wakati unamfikishia hilo ombi lako. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Nyota ya mapacha inaendana kimahusiano na mapenzi na nyota ya mshale. Nyota ya mapacha inaendana kimahusiano na mapenzi na nyota ya mshale. Tunakushauri kutimiza azma yako hii ya mahusiano na mapenzi katika siku ya Jumatano mnamo majira ya saa 9. Katika siku hiyo pendelea sana kutafuna Big G na uzungumze mambo ya utani utani mwingi. Kama ikikupendeza zaidi na kama unaweza, jitahidi kuvaa nguo za kitoto zaidi au nguo za ujana zaidi. Na katika mavazi yako hakikisha haukosi mkanda. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Kwa wale wenye nyota ya kaa, mnapaswa kuvaa nguo ya rangi ya bluu pindi ambapo mnakwenda kukutana na wapenzi wenu kwa mara ya kwanza kwa lengo la kuwafikishia ujumbe kuhusu mahusiano yenu ya kimapenzi. Jitahidi siku hiyo iwe Jumamosi au Jumapili na majira yawe ni saa 4 asubuhi au saa 10 jioni. Katika mtoko huo itapendeza zaidi kama utamnunulia vitu vya baridi kama ice cream, soda na kadhalika. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Nyota ya Simba inaendana kimahusiano na mapenzi pamoja na nyota ya ndoo.
Wewe mwenye nyota ya Simba unashauriwa kutimiza azma yako hii katika siku ya Jumapili, na muda mzuri zaidi ni saa 1 asubuhi au saa 5. Tunakushauri kupunguza ukali katika siku hii. Unapaswa kuwa mpole na kuzungumza kwa utaratibu sana. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Nyota ya Mashuke inaendana sana kimahusiano na mapenzi pamoja na nyota ya Samaki. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, tunakushauri kwanza kumchagua mpenzi ambaye hajakuzidi elimu. Na kama unahitaji mpenzi huyo awe mpenzi wa ndoa yako, basi hakikisha kwa mara ya kwanza mnakutana na kumweleza azima yako katika siku ya tarehe 30 ya mwezi wowote. Na itapendeza zaidi kama siku hiyo itakuwa ni siku ya Alhamis. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu hizi zenye muendelezo katika kila siku, hapa tumezungumzia nyota sita za awali tulizozitaja ambazo kila nyota moja inakutana na nyota mwenzake na kupatikana ujumla wa nyota 12 za maumbile. Hivyo basi hizi ndio nyota ambazo zinaendana kimahusiano na mapenzi. Na kama unaona nyota zenu na kama unaona upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwenza ambaye nyota zenu tumezitaja pamoja, na bado mahusiano yenu yana changamoto nyingi, hamna mafanikio, vurugu za hapa na pale, basi kwa hakika mnapaswa kumuona mtaalamu wa masuala ya tiba za nyota na maumbile ili aweze kuwasaidia kutatua fumbo hilo. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili kupata utabiri wa siku ya Alhamis. Kwa kuwa tumeshazungumzia kipengele cha mahusiano na mapenzi hapo awali, hivyo basi leo tutazigusa nyota tu bila kuzungumzia mahusiano ya kimapenzi. Katika siku ya leo ya Alhamis, tukianza na nyota ya Punda ambayo ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile. Wewe mwenye nyota ya Punda leo unapaswa kuwa makini na kutafuta ufumbuzi au utatuzi wa shida zinazokukabili. Jiepushe na marafiki wasio na ushauri au wasio na msaada kwako. Hayo majukumu yako ambayo yanakuzonga, unapaswa kuwa mtulivu katika kufanya maamuzi na namna gani ya kuyaendea hayo majukumu yanayokukabili. Kinyume na hivyo, ukisema utumie pupa na papara, kwa hakika utakwama. Katika siku ya leo Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Na hii ni nyota ya Ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya Ng'ombe leo upo kwenye siku nzuri sana, hasa hasa katika kutafakari kuhusu maisha yako ya baadaye. Leo unapaswa kujiweka mbali sana na mambo ambayo unayaona hayana tija wala maana kwako. Katika siku ya leo Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mapacha. Wewe mwenye nyota ya Mapacha upo kwenye wakati mzuri sana katika siku ya leo ya Alhamis. Cha msingi zaidi, unapaswa kujielekeza kwenye mambo mazuri ambayo unaweza ukafanikiwa. Leo unaweza kukutana na mtu na akakutaka muwe mnashirikiana katika mipango fulani. Hebu mkubalie, kwa sababu utapata faida kubwa kwa ushirikiano huo. Katika siku ya leo Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Kaa. Katika siku ya leo ya Alhamis, kuna jambo kubwa na zuri sana litakutokea. Tukiacha jambo hilo, pia watu wengi watakuchangamkia katika siku ya leo. Watakuwa tayari kukusaidia na kuyashughulikia watakuwa tayari kukusaidia au kuyashughulikia yale matatizo ambayo yanakukabili. Wakubalie wala usiwakatalie. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba leo unashauriwa kuwa usisite kufanya maamuzi.
Katika siku ya leo, ikiwa unataka kufaulu au kufanikiwa katika mambo yako, unapaswa kujiamini na kufanya maamuzi. Ukifanya hivyo, utajinufaisha kutokana na fursa hiyo. Katika siku ya leo Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, leo upo katika siku njema, lakini haupaswi kuyafanya mambo peke yako. Unahitaji kupata ushauri kwa wakubwa zako katika kuweka mambo yako sawa. Katika siku ya leo Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, leo unapaswa kufanya maamuzi katika kufikia malengo yako unayoyataka. Hii ni wiki inayoonekana imekuwa ngumu kwako kufanya maamuzi kuhusiana na mambo fulani. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya damu ya mzee ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, inaonekana ukisumbuliwa na matatizo ya kiuchumi au matatizo ya kimapenzi. Hii siku ya leo ya Alhamis ndiyo siku bora katika kuyashughulikia hayo matatizo yako, na ukiwa na nia moja, kwa hakika utayamaliza. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, leo haupaswi kuwa na wasiwasi. Ondoa hofu kabisa. Nyota yako itakuletea mabadiliko makubwa. Nyota yako itakuletea mabadiliko makubwa katika maisha yako. Yakitokea hayo mabadiliko, yakubali tu, na hatimaye utaona faida ya mabadiliko hayo. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi unapaswa kuwa makini sana, kwa maana matatizo mengi ambayo yalikuandama mwaka jana yalikuwa yanatokana na mikosi kwa upande wako. Hebu mtafute yule aliyetaka kukusaidia na umuombe msamaha, kuna jambo umemkosea. Hiyo ndiyo njia ya kuondoa husda hiyo au nuksi hizo kabla hazijaenea sehemu kubwa. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo upo katika siku njema sana, ila unapaswa kuwa na huruma na uwe na hisani kwa kila binadamu atakayekuja mbele yako. Tabia hiyo itawafanya watu wakuthamini, na ikiwezekana mara kwa mara wape watu msaada kama unavyotoa kwa wengine, na wakija wasaidie, wala usiwachoke. Katika siku ya leo Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota na maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Leo itakuwa ni siku njema sana, ila jaribu kubadilika na ukae mbali na mifarakano au magomvi. Vilevile unapaswa kujitenga kutokana na marafiki ambao unawaona ni wajinga. Na iwapo unataka kufaulu katika maisha yako, basi hakikisha unazingatia hili tulilokueleza. Katika siku za hivi karibuni umekuwa ukitumia vibaya fedha zako. Hebu badilika ili uweze kuyafikia malengo yako. Katika siku ya leo ya Alhamis, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuletea katika chaneli yetu hii, tumefikia mwisho wa utabiri na somo letu la leo siku ya Alhamis ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2024. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, hebu subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata masomo yetu kwa haraka zaidi pindi tunapoyaweka. Nikutakie ufuatiliaji bora na usikivu makini wa masomo yetu ya sasa na yafuatayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.